Kuna usemi maarufu sana wa vijana wa Kitanzania kwamba kitu pekee kinachoweza kuwagombanisha watoto wa kiume ama vijana wa kiume wa Kitanzania kama si pesa basi ni mwanamke. Asilimia kubwa vijana wengi uvumilivu unawashinda na kuvutana mashati pale ambapo mtu utamwibia pesa yake, utamdhulumu pesa yake, au utamwibia mke wake au mwanamke wake. Hii inakuwa ni ugomvi ambao umehalalishwa kabisa katika kaya na imani nyingi za vijana wa Kitanzania, wakiamini wazi kwamba vitu kama hivi ama vitu viwili hivi ndivyo vinavyosababisha zaidi marafiki kupishana, watu wa karibu kuzozana na mambo kadha wa kadha. Lakini imekuwa tofauti kwa Sarah Michelotti, Sarah TZ, mke, I mean former wife wa Harmonize ama ex-wife wa Harmonize ama aliyekuwa mke wa Harmonize. Yeye anasema fanya vyote lakini mali zake haziwezi kupotea. Ni jambo ambalo huenda wengi tulichukulia easy, lakini linazidi kuchukua sura mpya siku hadi siku, kila uchao linazidi kuwa jipya. Sarah mara baada ya Harmonize kushare vile vitu baada ambavyo alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka mali zitoke wapi, wakati mimi alikuwa analala kwa Kajala. Na ni kitu ambacho kweli Harmonize alishawahi kuthibitisha hiki kwamba kuna kipindi maisha yalipinda mpaka alikuwa hana sehemu ya kulala, alikuwa analala kwa Kajala, maisha yote Kajala alikuwa anatekea kama mpenzi wake, na alikuwa analalamika kipindi hicho, anamuomba msamaha kwamba umenifanyia vitu vingi sana, lakini kamwe siwezi kukuacha hivi hivi kirahisi. Sasa baada ya hilo jambo jipya tena likaja kujili kwa upande wa Sarah. Baada ya posti hiyo Sarah akaja kujibu na alionyesha alama ya kucheka, alafu baadaye akaandika eti achana naye. So alimjibu Harmonize kwamba it's so funny, moja ya vitu ambavyo yeye anavizungumzia, lakini baadaye akaja kuongeza kwamba don't bite the hand that feed you for more than 4 years. Don't bite the hand that feed you for more than 4 years. Afu akaweka alama ya kucheka na akaweka achana naye, akacheka sana. Anasema siku zote usiung'ate ama usiume mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4, eti achana naye. Kwa hapa ina maana moja kwa moja kilichokuja kumkera zaidi Sarah na kumchekesha ni kauli ya Kajala aliyomwambia Harmonize kwamba achana naye. So hii inawezekana kwamba ikawa inawahusu wote wawili, Harmonize lakini pia pamoja na mchumba wake Kajala. Sarah akachafukwa safari hii na amekuwa na uswahili ambao kiuhalisia wengi hawakuutarajia. Na kikubwa zaidi ambacho wengi wanakisema ni kwamba Sarah anaambiwa kila kitu kinachoendelea kwa Harmonize kwa sasa, na kila kitu anachokiposti Harmonize basi Sarah anaambiwa. Kwa mfano Mwijaku ameandika, amechukua hiyo caption aliyoiweka Sarah kwamba, I mean Insta story yake ya Sarah kwamba don't bite the hand that feeds you for more than 4 years, kwamba usiume ule mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. Akaichukua na akazungushia sehemu palipoandikwa achana naye, ambayo hii ni kauli ya mwisho aliyoitoa Kajala kwa mpenzi wake. Yeye Mwijaku akasema nimeshawajua walio nyuma ya Sarah, niwakumbushe tu, hamtaamini kitakachotokea. Mnaweza mkaambulia mataulo na friji la Sayona tu. Timu Mwambino, acheni kumdanganya Sarah. Ndoa ilifungwa Kiislamu, tutafuata mila na desturi na sheria za Kiislamu. So huko mnakomwambia aende, mnampotezea muda, nawe Sarah unapoteza muda wako. So ni kwamba hii issue saizi imekuwa very very serious and ni talk of the town, kwa sababu kila mmoja analizungumzia swala hili ambalo kiuhalisia hakuna yeyote aliyelitarajia kama lingekuja kwa sura hii, na huenda lingekuwa la kawaida endapo Harmonize asingelijibu, ila baada ya Harmonize kujibu na kuweka Insta story yake, ndio kitu ambacho kimekuja kuzua utata zaidi. By the way, tukijikumbusha kidogo maisha ya Sarah na Harmonize was buff. Kama unavyojua Harmonize akikupenda ama akiwa kwenye mapenzi basi dunia itajua. Hawezi akaficha hata kidogo, na hana muda huo wa kujizuia. Yeye anajiachia kila mara, kila wakati, na anaamini Kwamba akimpenda mtu ndiye anayekuwa naye kwa wakati huo, hivyo hajihangaishi wala hajishughulishi kwenda kusumbuana na wengine. Kwa Sarah hii pia ilimkuta kwa sababu alikuwa naye Bennett mpaka inazinduliwa ile album yake ya kwanza kabisa ya Afro East. Ilikuwa ni bonge moja la show, bonge moja la event ambapo Sarah alikuwa hapo amekaa na wamepambana naye kupita kawaida. Ukipita kwenye page ya Sarah chini kabisa kule mpaka sasa page, I mean zile picha alizokuwa amepiga na Harmonize za kitambo utazikuta, hakuzifuta kabisa mara baada ya kuachana. So hii inaonyesha dhahiri kwamba watu hawa kila mmoja bado alikuwa kwenye moyo wa mwenzie, isipokuwa kwa Harmonize baada ya kuvurugwa hapo kati, baada ya kutoka Marekani kipindi kile amesumbuliwa na mambo mengi yalijitokeza na management yake ya zamani, nikimaanisha WCB, alifuta karibia kila kitu na aliunfollow watu wengi sana, jambo ambalo lilimfanya kuanza upya, kuanza kuposti upya. Aliunfollow watu kibao na baadaye akaanza kuwafollow upya, kwa sababu alisema alikuwa anatamani apate muda wa kurelax yeye kama yeye, na alitamani apate muda wa kutosikia maneno mengi kutoka kwa watu wengi, kwa sababu anasema kuna muda unafikia unapokea taarifa nyingi alafu ambazo asilimia kubwa ama hata zaidi ya asilimia 80 zina negativity, jambo ambalo linakufanya either una lose focus au unakuwa frustrated. So kitu ambacho alikifanya yeye ni kufuta zile posti zote kwa wakati huo. Lakini kwa Sarah bado posti zake zilikuwepo mpaka mwishoni mwa mwaka jana, mwanzoni mwa mwaka huu bado zilikuwepo zikiwaonyesha wakiwa pamoja, picha zao ambazo ni za ndoa. Sasa watu wengi wanasema maybe ndio maana aliziacha zile picha kama uthibitisho, kama ushahidi kwamba ilikuwa ni tarehe fulani tuliposti, tulifanya hiki na hiki, na ilikuwa ni mume wangu kabisa halali wa ndoa ambaye tulikuwa tunaishi naye na mambo kadha wa kadha. Kikubwa ambacho Watanzania wengi wanakiona na huenda sicho anachokiona yeye Sarah ni ile Audi, moja kati ya gari ya kifahari ambayo wengi tunajua na tunafahamu kwamba alikuwa akiitembelea Sarah, na wengine wanasema ilikuwa ni ya Sarah. Hivyo maybe Audi ile ni kitu ambacho hakina kupepesa macho kwa Harmonize, sijui atakwepa vipi, lakini asilimia kubwa ya Watanzania wanajua kwamba ni gari ya Sarah, lakini hatuwezi jua, maybe labda alinunua Harmonize kwa ajili ya Sarah, pia hatuwezi kufahamu. Ni vitu ambavyo tunatakiwa kunyamaza, kusubiri mahakama ifanye kazi yake, au kama itakuwa ni mahakama ya kadhi ambayo itakuwa ni kwa ajili ya, I mean, kwa sheria ya Kiislamu, pia tutasubiri kufahamishwa ni kitu gani kitakachojiri. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninachokusihi ni kuenda karibu kabisa na YouTube channel ya Hatua TV kwa kusubscribe na kwenda kule Instagram kutufollow kwa jina la Hatua TV ili uweze kupata updates mbali mbali mara kwa mara. Kile kinachoendelea tutahakikisha unakifahamu, maana sisi tunachokijua ni haki yako kujua kila taarifa inayoendelea kuhusu star wako, kuhusu mastar wako, lakini pia ulimwengu wa burudani. Ni jukumu letu kuhakikisha tunakuletea info zote popote pale utakapoketi, popote pale utakapokuwa unaendelea na shughuli zako, maana sisi tuko popote pale ulipo. Asante kwa muda wako, na hii ni Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili uweze kufungua taarifa, ni kuturn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram na kukumbusha tena, tunapatikana we type 2 Hatua TV. Utaona background moja ya blue, maandishi meupe na button nyekundu, utajua ni hao hao Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.